Karibu tena zaidi kwenye sehemu ya himizo kwa kiduchu tu pale asubuhi ya leo. Naam, nafungua nami katika kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza mstari wa kwanza, wa pili na watatu. Huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Job chapter 1 verse 1, 2 and 3. Biblia inasema kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa pili, kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Biblia inakiri kwamba alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye tunaweza sema saa hizi ni tajiri, kwa tajiri kweli, tajiri tajika. Vijana wasema ni bazu. Bazu, mtu anazo, mtu anavyo, miela si shida kwake. Lakini licha hivyo vyote, bado Biblia ina ushuhuda wake pale kwamba alikuwa mtu mkamilifu, mwelekevu. Kwa Kiingereza sema kwamba there was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was perfect. I'm talking about perfect. Wakati ambapo unasikia kina dada wakifika umri fulani wa kufika mahali pa kuolewa, unasikia anasema nataka tall, dark and handsome. Then akuwe financially stable, born again. Kwa hivyo unataka mtu ambaye ako perfect, mtu ambaye ameiva. Kwa hivyo wakisema hivyo, ukipata mtu ambaye ako tall, dark and handsome, that is number 1. Financially stable, that is number 2. Born again, that is number 3. Kwa hivyo ukipata ako na characters zote, unasema nimepata a perfect match ile ambayo nilikuwa natafuta. Kwa hivyo I'm talking about somebody who is perfect. Siongei kuhusu nao mambo ya ndoa tu, lakini masuala ya Biblia inasema kwamba he was perfect. Yaani katika kila nyanja alikuwa ako sawa, ako perfect. Naam. Jambo la pili Biblia inasema kwamba he was upright. Ni mtu ambaye anafanya vitu zake kwa mwanga, si kwa giza. Si mtu ambaye amepata utajiri wake kwa njia za kimagendo magendo, kwa kuuza dawa za kulevya na kuibia watu. Hapana. Si mtu aina hiyo. Ni mtu ambaye ni tajiri ndio, lakini vitu zake amezipata kwa njia hiyo safi. Kumaanisha kwamba, mpendwa msikilizaji, huwa inanishangaza sana wakati mtu anafika mahali ainuliwe kidogo. Labda ulikuwa umetokea mahali ulikuwa maskini hohehahe, ulikuwa kweli wewe ndio mpaka maskini wanakucheka, wewe ni maskini na hao wenyewe pia ni maskini, lakini wanakucheka pia. Lakini unapoinuliwa umepata kakitu, umefika mahali Mungu amekupa idea, kwa sababu yeye ndiye hutupa akili ya kutengeneza utajiri. Amekupa idea na that idea imesell, imetrend, umeunda pesa, na baada ya kuunda pesa umejijenga, umetengeneza miradi, umesaidia watu mayatima na kadhalika, umejenga marentals, umenunua matatu, umeingia kwa real estate, umeuza, umefanya biashara, una mihela. Ukitokea huko unaendesha gari kubwa, unasema in fact, angalia hiyo gari ni nyeusi, unaona vile ni ya black, huyu ameingia kwa uabudu wa shetani. Unamuuliza kwa nini? Unaona hii mali mtu anawezaje pata hivyo? Hiyo mali hapana. Yaani inanishangaza kuona kwamba wakati mtu anapofaulu kila wakati mnasema, tunaanza kusema kama wanadamu kwamba ameingia katika uabudu wa shetani. Kwani shetani ndiye anapeana utajiri na vyake si vya bure. Anyway, napozidi pale mpendwa msikilizaji, twampata mtu ambaye yeye amepata utajiri wake kwa njia, ni imenakiliwa kwa Biblia, kwa njia straight. He's an upright man. And then to add on top of that, anasema kwamba and one that feared God, mmoja ambaye alikuwa anamcha Mungu, anamcha Mungu kweli kwa roho na kweli, ambaye alikuwa anamuogopa Mungu, anaenda kwa njia za Mungu. Kwa hiyo basi alikuwa anafanya hivyo. Alafu kumalizia, mpendwa msikilizaji, hapo ndipo wengi tunajipata kwamba unaweza kuwa umeokoka, unaweza kuwa umejitahidi. Of course kwa upright wengi unapata kwamba maybe hatuko pale, kwamba tunachanganya, wengi tumetajirika, lakini utajiri si wa njia za kiungu, ni neema tu. Mungu atusaidie. Vile vile pia unapata wengi, lakini hapo mwisho kabisa ndio wengi tunapata tuko culprit na kuepukana na uovu. Hivyo kuepukana na uovu. Kuna watu ambao tunajiingiza tu kwa uovu kwa kujua ama kutokujua. Kwa wale marafiki ambao unao ama kwa wale ambao ni ndugu zako, dada zako, kwa familia. Unapata mtu unajiingiza kwa uovu kivipi? Unafika mahali ambapo basi una compromise, unasema unajua familia yetu, wacha nifanye tu hivi kwa sababu ya familia. Unajiingiza kwa uovu. Kumbuka basi ile Adamu wa kwanza Alifika mahali kwa sababu ya mke wake akajua kwamba hii ni mbaya, hii ni makosa, ni dhambi. Najua mke wake ashadanganywa na nyoka. Basi naye akaamua acha hata mimi nionje tunda ambalo tulikatazwa. Anajua tu ni wrong. You know, it's even bad doing something that you know is wrong and you're still doing it. It's even bad. Anyway, kurejea katika swala hili ni kwamba mpendwa msikilizaji, ni vema tuweze kuepukana uovu. Uovu unaweza ukapatikana kwa njia nyingi. Unatendea watu uovu, unafika mahali unakuwa roho chafu tu kwa sababu huyo mtoto si wako, wewe ni mama wa kambo, wewe ni baba wa kambo, unaamua kummistreat. Wacha uovu wa aina hiyo. Unafika mahali kwa sababu unaona so and so amebarikiwa sana, unafika mahali unaanza kucompete na yeye, una roho chafu tu, humtakii mema. Wacha uovu, wacha kutenda mabaya tu. Don't become that evil. Yaani kuna watu wanaweza spend whatever amount of money kwenda kuroga wengine, kuwafanyia mauchawi. Anasema acha nifanye hivi watu wake wasifaulu. Sikia mmoja akiongea vibaya, ndio usikie vile watu ni wabaya. Anaambia mwenzake, hey, unataka kusomesha watoto kwani tutasomesha mpaka na mifupa na kila kitu. Wacha tuone hiyo masomo ikiwasaidia. You see, ameongea hivyo ni kwa sababu anaona, anasikia vibaya. Watoto wa huyo jirani yako akisoma wafaulu, kwani wanakulia? Wanakula, wanatumia oksijeni yako? Hapana. Wanachukua shamba la kwako? Hapana. Nini wanakula yako wakisoma? Akiwasomesha na pesa zake inakuuma nini? Pilipili sio ile akuasha nini? Lakini ndio yeye anasikia wivu, anaongea hivyo to an extent, anaenda anatafuta pesa, hata kama ni kwa mkopo, anachukua loan, aenda afanye mazinga umbwe wasifaulu. People are evil. Watu ambao wanakaa kama wanyama tu, lakini wanadamu. Kwa hivyo basi unapata kwamba ni mambo ambayo yanatendeka, mpendwa msikilizaji. Kwa hivyo tuachane na uovu, tuachane na uwivu. Unapata mandugu na ndugu tumbo moja, baba moja, wanachukiana, wanaongea, mtu anasikia vibaya kwa sababu ya mwenzake. Mtu akifaulu kidogo unamwongea vibaya, eti anaringa, anaringa tu kwa sababu ako na kazi ya pesa nyingi, anaringa kwa sababu wacha hizo, wacha wivu wa nini, roho chafu ya nini? Tuepukane nayo, maana wengi wetu twajipata pale kazini. Mtu amepewa promotion, unaamua tu kumsabotage, yani asisonge. Either uongane ndio wewe upewe, umake sure kazi yake haifaulu. Uovu wanadamu, tujiepushe na uovu. Ayubu alikuwa ana utajiri wowote. Ukisoma pale mstari wa 3 unasikia vile ambavyo alikuwa ngamia au mifugo wote, lakini bado alikuwa mnyenyekevu tu, bado alikuwa anamcha Bwana na alikuwa anajiepusha na uovu. Nawe pia nikujuze, jiepushe na uovu, utakupeleka pabaya. Jiepushe na uovu, utakupeleka pabaya. Kwa hivyo katika himizo asubuhi ya leo twajitia moyo kwamba epukana na uovu, maana hautakuzalia mema, utajipata pabaya. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Katika yote Mungu tusaidie, Jehova tuomba tusaidie, ili tuepukane na uovu, ili Baba tuishi kulingana na mapenzi yako, that oh God you may do everything in that uprightness, ile hali ya kuwa upright, ile hali ya kuenenda kwa njia ambazo ni sawa. Tunyenyekee mbele zako Bwana, tukutangulize kwa vyote, maana ni wewe tuliye mwanzo tena mwisho. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu mkuu na unaweza yote. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Mandala, shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.